Kwanza wakati mnaongea nilisikiliza ile taarifa ya Mshabana, ndio nilikuwa nasoma sasa hivi hiyo vimemo na hizo email. It's very interesting anyway. Vitisho CCM kuuza, nilikuwa naipitia sasa hivi hizo memo, email na I think nafikiri Maria, this is big, isiishie tu small hivyo.
Itabidi na mimi niisome. Ehe. Mm. Ndio,
Nafikiri tunahitaji kuwa na platform yake maybe next Monday inaokuja, na ikiwezekana hata kama tutakuwa na mada nyingine, lakini hii one of the topic ambayo ni very serious, kwa sababu hii ni hatari sana, hii ni hatari sana.
ndio, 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 kabisa kabisa.
Lakini vitisho CCM kuuza bandari, chaguzi na ukatili, tumekubali yaishe. Mimi sijakubali, lakini swali gumu, ili swali la msingi sana. Sasa jana nilikuwa nafikiria sana, nafikiria kwa kina sana, na nikasema nitatafuta wiki ya kufikiri, tena nikasema nitatafuta wiki ya kuomba kabisa na kutafakari, fasting, prayer and thinking, kwamba tunahitaji kubadilisha triki, na hiyo triki tunahitaji kubadilisha iweje, ama tunahitaji time zaidi hali iwe mbaya, alafu chaos erupt iharibu nchi kwa sababu ya watu cartel, it's a cartel, watu wachache kabisa wameamua kuifanya siasa kuwa ujasiriamali, kwa sababu hali ni mbaya sana, maisha yanazidi kuwa magumu sana, na kila viongozi wa CCM na serikali wanapoongea huoni solution, na kama hakuna solution kwenye statements za waziri wa viwanda, waziri wa fedha, waziri wa nishati, waziri yoyote, yani serikali nzima kuanzia rais, waziri mkuu, wanapoongea you don't catch the hope. Na you don't catch the hope kwa sababu ile fundamental issues, kile kitu cha msingi kabisa ambacho ndicho kinacholeta mabadiliko katika taifa, ambacho basically ni utawala bora, utawala wa sheria na serikali yenye uadilifu ambayo hai entertain corruption. Hivi vitu kwao sio kipaumbele hata kidogo. Sasa mimi wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba, na kwa vile utawala bora sio kipaumbele na vitu vyote vingine vinavyohusu mafanikio ya nchi basically viko based na utawala bora na utawala wa sheria, kwa sababu utawala bora, utawala wa sheria, utawala wa demokrasia unazaa ubunifu, unazaa uadilifu, unazaa uaminifu na unazaa utendaji. Sasa ukiona kila wakati chama tawala kina eliminate mambo ya msingi ambayo ndio yanazaa idea ya kusababisha transformation, maana yake ni kwamba poverty itaongezeka, idadi kubwa ya vijana wasio na unemployment rate itakuwa juu sana, ambao sasa hivi ni actually wala uongelei habari ya unemployment rate, ni almost vijana wote nchini hawana kazi, Na kwa bahati mbaya sana hata mabrazameni wanaofikiri wana kazi hawana kazi. Hata hawa hawa wanaofikiri wana kazi hawa hawana kazi, kwa sababu wana wajibu ambao wana deal, ni wapiga deal, ni wapiga deal kwamba aamke asubuhi aende posta, afukuzie mishemishe, anajiita na dili yangu mahali fulani bwana chief, na dili yangu mahali fulani bwana, hiyo ikitengemaa mambo yatakuwa sawa. Wapiga dili wanavaa kwa kupiga dili, wanasomesha watoto kwa kupiga dili, wanakula kwa kupiga dili. Kwa hata wanaofikiri wana kazi hawana kazi, kwa sababu hata walioko kwenye chains ya employment ni kama hawana kazi, kwa sababu kazi gani hizo ambazo haziwezi kulipa renti, haziwezi kulipa, haziwezi kufanya kitu chochote kile, yani haziwezi kuwa guarantee ya even 6 months tu kwamba au miezi mitatu sita saba, hauwezi kuwa na saving, hauwezi kuwa na chochote kile katika shughuli zao hizo. Kwa hali inazidi kuwa mbaya sana. Umeona sasa hivi mfumuko wa bei. Angalia mfumuko wa bei, angalia crisis ya dola, angalia crisis ya mafuta. I can guarantee you Maria, tutafanya space hapa Disemba kwa mipango ambayo ninaiona wanaifanya na hizi bla bla unazoziona wazi, mafuta yanaweza yakafika shilingi 5,000 kwa lita mpaka 4,500 mpaka Disemba.
Du, I see.
Yatafika kwa sababu unaona kwa mfano Saudia na Russia wamepunguza production. Wakati huo unaona nchi kama Tanzania hawana dola kabisa. Yaani kutafuta dola 100,000 kwenye benki, kwenye kutafuta dola 10,000 kwenye commercial benki za Tanzania sasa hivi ni mzigo. Ni issue. Maria nakwambia mimi nafahamu ni issue. Na kwa hiyo benki hakuna forex, hakuna hela, hakuna, na unategemea forex ya asilimia 90 kwa ajili ya kurani nchi yako, kwa sababu una import kila kitu, una import madawa, una import mafuta, una import everything, una import kila kitu kwa asilimia 90, alafu fedha yako ni forex.
Hatari.
Alafu kwenye situation kama hiyo, kitu ambacho kingekuwa ni garanta kwa wawekezaji ilikuwa ni ishu ya utawala bora, utawala wa demokrasia, mahakama huru. Mimi Maria nilimuuliza mtu mmoja hapo Nairobi siku moja,
Ndio, ndio.
nikamwambia wewe kwa nini hivi karibuni, nakwambia hivi karibuni, na nilisikitika sana, nataka kuja Tanzania kufanya investment, ikatokea baadhi ya mambo, akanirushia baadhi ya barua za watu walikuwa wamekamatwa, nafikiri ikiwemo ile barua ya Nshara. Akaambia mbona nchi rais mzuri inafaa kwa ajili ya investment. It was biashara ambayo unasema ungeishawishi kuja, probably I could get my cut, ama ningekuwa involved kwenye supply, na niwasema ngoja ni make sure kwamba hizi kazi zinakuja nyumbani, lakini wao wana access na kuimagine hawa investors wote hawa kabla hawajaja kuweka so much money in the country, wanaenda kwenye huko CIA, Intelligence Bureau, wanaangalia kila kitu, wanaacha hawa watu wana matokeo ya nchi kila panapokucha, nchi zote duniani. Sasa unaangalia nchi kwa mfano kama Tanzania kwa sasa, crisis ilionayo, alafu mmetoka kwenye crisis kubwa wakati wa Magufuli, akaingia rais mpya. Rais mpya akajaribu kuproduce hope. Wengine mlikataa mwanzo sana, wengine tulikuwa tukajaribu kuwa matomaso. Sasa katika nchi kama hiyo, ukamataji wa watu unaanza, wanaopinga, watu wanaohoji mambo ya msingi, watu wanaohoji rasilimali zao. Ishu ya bandari ni watu wanaohoji rasilimali za nchi yao. Unamuibia TV alafu anakuuliza kwa nini unachukua TV yangu, Alafu unamshtaki kwa kuuliza kwa nini amechukua TV yake. Ndicho kinachotokea Tanzania sasa hivi. Kwa bana, hii bandari ni ya kwetu, haya mambo ni ya kwetu. Tunachouliza ni kwa nini mbona unachukua vitu vyangu bila ruksa yangu? Nimemuuliza hata mke wangu ameniambia hajaongea na wewe jambo hili. Nimemuuliza hata msichana wangu wa kazi na mlinzi wangu hajaongea na wewe jambo hili. Alafu mimi ninayekuuliza kwa nini unaanza kunipeleka jela, unaanza kunitesa, unaanza kunidhalilisha, unanitisha, unanifungulia kesi mbalimbali. Mimi nakuuliza bana, unanitoa hapa Ngorongoro nilikozaliwa, alikozaliwa babu yangu na bibi yangu, unasema mimi naharibu hifadhi, lakini mbona unanitoa mimi alafu unatoa leseni kwa matalii, kwa hoteli za nyota tano kubwa kubwa ambazo zitakuwa na presence kubwa kuliko sisi? Kwa nini tusitafute njia ya kufanya rules of engage, kusiwepo na rules of engagement, kwamba our presence kama ilivyokuwa huko mwanzo na iwe sasa, alafu mseme tu don'ts and do ni zipi? Mimi unayeniondoa, hata watu wengine wanapotaka kuja kufanya mkutano kunipa matumaini ya maisha yangu, wale watu unakamata, vijana wetu unakamata, unaweka ndilisha, unawapiga, unawatisha. Sasa hizi taarifa zinakwenda. Sasa nini kinatokea Maria? Na ni bahati mbaya sana. Mimi jana nilimwandikia makala ndefu sana Mwigulu. Sasa sijui hata kama alisoma. Nilisema kwamba waziri wa fedha atakuwa wa kwanza kushauri serikali kuimarisha na ionekane inatenda masuala ya utawala bora, demokrasia na good governance, kwa sababu hizi ndo indicator za investors yoyote duniani anapotaka kuja kuinvest katika nchi. Cha kwanza anachokiangalia huwa anaangalia political stability ya hiyo nchi ikoje. That's parameter number one, political stability ya hiyo nchi ikoje. Kwamba nikiweka dola milioni 200 leo, hii dola milioni 200 return ya return on investment labda itakuja baada ya miaka 20. Baba pale population itakapokuwa labda Tanzania ina watu milioni 100 ama 110. Je, ndani ya miaka 20 kutoka sasa, hii nchi ina msingi wa kisiasa, demokrasia na utawala bora unaweza ambao hata kama ambao hata chaguzi zinavyobadilisha watawala, wana katiba na sheria ya maana na sheria imara na mahakama imara, ya kwamba mimi investment yangu inaweza ikawa na. Ukifanya analysis sasa, ukafanya analysis sasa, wakaanza kufanya analysis, wakatuma mawakili wao waje wachunguze, watasema hivi, ile nchi bana ina hali ya hewa nzuri, ina bahari na maziwa, ina milima na mabonde, na tunaweza tukapata hata organic food kwa 90%, lakini mfumo wao wa utawala na political stability yake haiwezi guarantee kuweka hapo hata $5 million. Sasa badala yake nini? Badala yake mnapata investors wanaokuja kuextract, ya unapata investors anayekuja kuchimba dhahabu, anafanya calculation, tachimba dhahabu kwa miaka 10, 15, 20, limebaki liolo hapo, naondoka. Na akiondoka ameabandon hiyo nchi. Na ndio maana kwa mfano kitu cha ukitaka kujua hichi kitu nachokuambia ni sawa sawa, angalia kwa mfano nchi nyingi kama let's say Singapore ama wherever, hizo nchi za Singapore ama Hong Kong, at least watalii wanaokwenda hizo nchi 60% huwa wana end up kuwa investors. Angalia Dubai walivyoifanya kuwa na free economy. Wanasema kile katika watalii 100 wanaokwenda Dubai, Na almost wanapata watalii milioni 20 kila mwaka, na hawana wanyama wale. Wa 80% ya hao watalii wanageuka kuja kwa investors wa Dubai, ama kwenye real estate, ama kwenye bonds, ama kwenye share, ama kwenye stock ya biashara mbalimbali. Lakini angalia for example Tanzania, una watalii wengi wanakuja kila mwaka, lakini sio investors tourism, tourist, sio, hatuna investors tourist. Ni watu wanakuja anapiga picha na nyama anaondoka, hatamani kukaa hapo. Kwa anaitreat nchi kama mahali pa kuja kufanya fani na kuondoka. Lakini huwezi kuona kuna mtalii amekuja akafikiria labda kusema kufanya real estate investment Tanzania. Kwa sababu wanapokuja wanakuja na picha, hasa wale investors wale wanapotaka kwenda kufikiria sasa kufanya investment, wanapoenda kufanya research ya kina kabisa, wanaambiwa political stability ya hiyo nchi sio nzuri. Hiyo nchi viongozi wanatawala bila kuzingatia katiba. Katiba wanaita kijitabu. Yaani kiasi cha kwamba hiyo nchi ambao msingi wake wa hiyo nchi kuitwa Tanzania ni katiba, hiyo nchi ambaye msingi wake wa bunge, mfumo wa bunge na mfumo wa serikali ni katiba, hicho ka kitabu kanaitwaga hiyo katiba inaitwa kijitabu. Kwa hiyo nchi hiyo kama inaweza ikapuuza katiba, hiyo nchi inaweza ikapuuza sheria yoyote, sheria ya biashara, sheria yoyote. Kwa ni mahali pazuri pa kwenda kupiga picha na tembo, lakini sio mahali pazuri kabisa pa kuweka hata dola milioni 1. Sasa una young population inakuwa 80% ni bodaboda, hawana kazi. Maanake bodaboda hawana kazi. Una wazazi wa miaka 70, 60, 80 ambao wameletewa wajukuu. Kwa sababu Maria tunazaa huko mjini, tunapeleka wajukuu kwa wazazi wetu, kwa sababu we cannot feed our kids, kwa sababu there is no money, there is no work.
Ndio.
Kwa at least kila mama mwenye miaka 70 na 80 Tanzania sasa hivi, nakwambia, unaenda kufanya research, wazazi ambao wamefika kwenye retirement sasa hivi hawaretire, zimekuwa ni nursing home. Nakwambia, naenda kafanya research, angalau kila kijana amezaa huko barabarani kapeleka mtoto kwa mama yake. Kwa yule bibi ambaye alikuwa sasa anatakiwa kuretire, labda kwa culture zetu anakuwa feeded na watoto wanamwangalia. Sasa hivi bibi amekuwa kama kindergarten, anaangalia watoto wadogo, huyu binti kaleta mtoto, Lema Google Bless kaleta mtoto, huyu kaleta mtoto. Kuna confusion kubwa sana. Kwa hakuna parenthood. Una nchi ambalo baada ya miaka 20, miaka 30 utakuwa na vijana, utakuwa na population kubwa ya youth ambao hawana parenthood at all. Hawakuwa na parenthood at all. Sasa alafu unaona kabisa kwamba msingi wote wa mambo haya, hii vuruga vuruga yote imesababishwa na kukosekana kwa utawala bora. Alafu anakuja mtu rais mwingine, hakuna mtu amepita kwenye wakati mgumu kama Rais Samia. Rais Samia amepita kwenye wakati mgumu sana, wakati wa Magufuli. Actually alipita kwenye wakati mgumu kama sisi. Sema labda wao walikuwa waruhusiwi labda kupiga tu kelele. Hao wote hao mawaziri hao. Wakina Nape unaona walipita kwenye wakati mgumu sana, wako kama wachumba, nakumbuka. Wakati mgumu. Hawa vijana juzi tu wameingia kwenye madaraka. Actually wamesahau kwamba mambo yanaweza kubadilika kesho kabisa, mambo yakawa tofauti kabisa kesho, tofauti kabisa. Na nafikiri kuna haja ya kujenga utaratibu wa kutokuwa kuwakubali haraka watu ambao wanafikiri kwamba ni jinga leo na kesho nikawa accepted. Nafikiri tuna saa tunasema kwamba hapana, tufanye kazi na mtu yoyote ambaye anaonekana kupigania haki, lakini nafikiri tuanze kujadili kwa kina, tuanze kujadili kwa kina matendo yao na tujue tunawakubalije. Sasa hivi hali inazidi kuwa mbaya.
Kweli.
Sijui kama Maria umenielewa.
Nimekuelewa, umeongea point muhimu sana hapo. Nimebidi nikubaliane na wewe.
Yaani kwamba nafikiri Nafikiri tuanze kufanya tathmini. Hata mimi nimekuwa na hilo tatizo la kuona mtu ambaye yuko kwenye struggle, alikuwa juzi ni mkatili, amefanya uhuni, amerudi kwenye struggle, ghafla tunamkubali. Nafikiri kuna haja ya kufikiri vizuri. Kuna haja ya kufikiri vizuri kwa sababu inakuwa kama sasa activism na yenyewe ni game, ni kama game tu sasa.
Kabisa kabisa kabisa.
Ni kama game kwamba leo nita betray cause, nitakuwa corrupted, alafu kesho nitarudi nitasema jamani we are together. Hii inakuwa ni mbaya sana, hii inakuwa ni mbaya na inafanya watu wasiogope kwa sababu hawatengwi completely. Lakini hakuna mtu mbaya kama msaliti kwenye struggle ya kupigania haki wakati watu wanateseka. Sasa angalia mambo yote haya. Sasa kitu pekee ambacho kingeweza kusaidia, kwa mfano, taifa kuwa na matumaini ya kutokuingia hata kwenye civil war in the future ni uchaguzi. Uchaguzi. Sasa watu, hebu niambie discussion ya watu hawana imani na uchaguzi. Na CCM wako pride, and this is very interesting. Wakipewa mawaidha ama wakapewa mawazo na kanisa kubwa kama kanisa Katoliki lenye waumini zaidi ya milioni 7-8 Tanzania, hawawatazami kama watu ambao ni threat katika uchaguzi wao, kwa sababu uchaguzi wao hauamliwi na kura. Uchaguzi ungekuwa unaamliwa na kura, chama kilichoko madarakani kingekuwa kinafanya engagement na watu, kingekuwa kinafanya engagement na community. Sasa hakuna engagement ya community, hakuna engagement na watu. Ni kwa sababu chochote mtakachosema hakitaamua sisi kuwepo madarakani ama kutokuwepo madarakani. Sisi tunakuwepo madarakani kwa sababu ya wizi wa kura. Sisi tunakuwepo madarakani kwa sababu ya ubabe wa kura. Na hii na wameruhusu kwa sababu kuna culture imejengwa, Maria, ambao ni mbaya sana. Yaani mimi kinachonishtua zaidi actually kimsingi, kuna culture imejengwa na hiyo culture inakuwa Tanzania ya kwamba mimi if I'm okay, alafu mtu yoyote mwingine anaweza hata akafa ama akaishije, I don't care.
Ndio, ndio.
Yaani ukitaka kujua asili ya Watanzania kabisa, tabia yao ni nini, ni wakati wa Magufuli na wakati wa Samia. That's typical Tanzanian, kwamba wanaweza wakafurahia watu wengine kuumia kwa sababu hao wanaumiza watu wengine, wanawapa wao chakula. This is very bad, ni mbaya mno. Yaani kuna culture imejengwa, nafikiri haikuwahi kuwa imeonekana sana huko nyuma, lakini kuna culture moja nchini hapo ni ya kijinga sana, nafikiri hapa nyumbani. Anaweza akafa kwa kukosa chakula. Mgonjwa anaweza akafa kwa kukosa chakula, lakini siku anakufa msiba wake itapikwa chakula cha watu 1000. Inaonekana kama mahusiano mazuri ya kiutamaduni, lakini kimsingi ni kwamba unaona kabisa hapa kwamba kuna sadism imejificha sana katika culture fulani hivi, na hiyo culture sasa imekomaa, hakuna watu wanaojali. Yaani swala la rasilimali za nchi eti inabaki ni swala la watu 8 watu 10. Ni swala ambalo jeshi inaweza ikatishia kwamba msiliongee tena, polisi wanaweza wakatishia msiongee tena. Ni swala ambalo mahakama inaweza ikabaka kimkakati kwamba sasa jamaa zetu tumemaliza kila kitu, rasilimali za nchi. Swala linalohusu watu kuuawa, watu kuteseka, watu kufungwa, familia. Eti Maria akishtakiwa kwa makosa ya uongo ambayo yanajulikana nchi nzima ni ya uongo, eti jambo hilo alimgusi hata mchungaji wako, alimgusi askofu wako, aliwaguswa na kijiji wako, linamgusa mama yako, baba yako na mme wako tu. Yaani kuna culture imejengwa ya kutokumpenda jirani yako kama nafsi yako, ambayo imesababisha kwamba leo serikali inaweza ikakaa kupanga kuharibu uchaguzi, kupanga kuharibu mfumo wa utawala bora, kwa sababu ukiharibu mfumo wa utawala bora Nape, Januari, nani watakuwa mawaziri, kwamba Nape hawezi kushinda ubunge bila wizi wa kura. Kwa kimsingi kuongelea utawala bora, Nape atashinda. Ukiongelea utawala bora, Nape atashinda ubunge. Ukiongelea utawala bora na tume huru ya uchaguzi na katiba nzuri, wizi hautatokea. Kwa tunaharibu nchi kwa sababu mimi nataka kuwa mbunge. Unajua, sijui kama tuna sijui ama mimi labda ninachanganyikiwa, lakini kuna shida sana ya mindset kubwa mno, kubwa mno, ya kwamba hospitalini zinaweza zikapelekwa dawa feki, watu wakapewa ya ARV feki na zikapita bandarini na watu wakazipasisha zikapita, watu wakaja wakanywa wakafa wakaumia, na hakuna mtu atakuwa responsible. Kwamba kuna ripoti ya ufisadi wa mabilioni ya fedha imetolewa bungeni na CAG, alafu hakuna mtu anayechukuliwa hatua, alafu kanisa limekaa kimya, msikiti umekaa kimya, wasomi wamekaa kimya, yoyo wamekaa kimya, kila mtu amekaa kimya, kwamba hii atasema Maria, atasema Nshara, atasema Mshabaha, atasema Twai, atasema Joseph, kwamba una Wamasai wanaondolewa kwa nguvu, wanaondolewa kwa nguvu na hawaruhusiwi kuongea. Yani Maria imefika mahali unachapa fimbo, alafu ukilia unaadhibiwa kwa nini umelia. Yaani unanichapa alafu nikilia unajisikia vibaya kwa nini nimelia. Unasema mpumbavu amelia, kwa nini? Si nimemchapa. Alafu na wabunge wanaotoka katika jamii ya Kimasai. Tena wabunge wengine voko, una wabunge Simanjiro, una wabunge Kiteto, una wabunge huku Longido, una mbunge huku wapi huku Ngorongoro yenyewe, una mbunge Afrika Mashariki James Millya. Wanaona baba zao na mama zao wanateswa kutoka katika jamii ya kwao, na hao ni miongoni mwa wachache. Ni jamii Masai ni jamii ya watu wachache ambao vijana wao sasa hivi wanajitahidi sana kusoma. And these people they cannot speak. Utamsikia Joseph tu wanaongea na wanaharakati wale walioko Ngorongoro, vijana wako na nje wanapigana, wanakamatwa, wanawekwa ndani kwa sababu moja tu, kwamba ninaweza nikaruhusu mama yangu akauawa, mama yangu akanyang'anywa shamba, lakini mimi kwa sababu nataka kuprotect mshahara wa dola 8,000. This bullshit, man. Sasa hii culture imejengwa hii, na ndio maana vitisho vina maana, ndio maana ukatili una nguvu. Mwangalie Mchengerwa alivyokuwa anaongea ile, ukimtazama ile body language, Mchengerwa hawezi kuongea hivyo mbele ya mke wake, lakini anaweza akaongea hivyo mbele ya Watanzania. If you look at that body language, that was crazy. Anasema kama sasa Thomas tutashughulikia sisi. Wabaya wakati wa Magufuli akina Hapi tunawaona sasa. Sasa nini kifanyike? Kwanza CCM wanatakiwa wajue kitu kimoja. Haya mambo yatafika mwisho. Haya mambo yatafika mwisho. Ukisoma kwenye mitandao na kama watu wa usalama wanafanya analysis, ukaingia mitaani ukaangalia hali ilivyo sasa, hauoni hao watu wakiwa na solution ya kurevamp the situation even for the next 10 years coming. Maria anakuambia kila siku kwamba itazame Tanzania kwa miaka 5 tu. Mimi sina wasiwasi wa mabadiliko, nina wasiwasi kwamba Inaweza ikatokea chaos hapo, alafu hiyo nchi ikashindwa kujimanage kabisa, na Tanzania ndio ikawa imepotea. I say nchi kuharibika ni just a minute. It's just a minute. Na sasa walivyokuwa wanaiharibu nchi, mpaka juzi nikasema ama shetani ameitafuta Tanzania mpaka ameipata nini? Ama ameitafuta Tanzania mpaka ameipata. Sasa hali inavyozidi kuwa mbaya, kwamba wanashindwa kuoffer solution ya maisha ya watu, wanashindwa kuoffer solution ya watoto wa kike na wa kiume, wameharibu kila kitu. Nimeona juzi tumeposti picha hapa Maria, unaona lile bwawa la Mwalimu Nyerere lile limeanza kutoa maufa. Lile bwawa wamelitengeneza zile nani kama tatu ama nne zitafanya kazi. Kuna almost a trillion pale inapotea ambayo itakuwa inafanya kazi. Umeona kabisa kwamba global warming is a threat. Wamekwenda kutengeneza bwawa, wamekata miti mingi, na tuliwaambia ile kitu lile ni White Elephant Project ile. Angalia crisis ya mafuta sasa hivi. Angalia crisis ya dola. Nenda dola yote, nenda, ingia benki yote, ingia benki yote hapa Arusha ama Dar es Salaam. Tafuta dola 10,000 uone kama utapata hiyo hela. Black market imekuwa ni you can never imagine. Mpaka 2700 sasa hivi dola inauzwa mitaani. Kwa dola 10,000 miezi minne nyuma ilikuwa ni milioni 23, leo ni milioni 27. Yaani manake mtu ukiangalia pesa ya dola kuadimika na nini, alafu ukafikiria kwamba wangekuwa stable kwenye leadership sasa, wafanye engagement ya good leadership, wafanye engagement ya utawala bora, wafanye engagement ya katiba. Mama anasema katiba ni kakijitabu tu. Hiyo statement ni statement kubwa na ngumu sana kwa nchi. Sasa mimi wasiwasi wangu ni kwamba na hofu yangu ni kwamba kila wanapozidi kuwa na hali mbaya, inabidi wafanye wagawe watu ili waweze kuwatawala. Ndio hiyo kupandikiza siasa za udini, siasa za ukanda, siasa za ukabila na siasa zenye sura kama hiyo. Sasa kuna siku watu wataerupt, sababu hao wanaopandikizia hizo siasa wote watakuwa wamegundua hapana, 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 mimi ninapewa chakula cha usiku mmoja, lakini sioni future ya mtoto wangu itakuwaje katika taifa kama hili. Hapana. Kuna siku Maria, nakuhakikishia, bila kauli ya Chadema, bila kauli ya chama chochote cha siasa, watu watajikuta barabarani. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba ikikosekana management, kwa sababu hakuna maandamano mabaya kama maandamano ya njaa, na njaa nayo is real, hakuna kazi kabisa, hali ni mbaya kabisa. Yatatokea maandamano ya njaa, watu kudai chakula, kwa sababu leo kama pikipiki itaweka lita 2 mwezi wa 11 mwishoni, mafuta lazima afike 4,000, lazima afike 4,000, lazima afike 4,000, lazima ama 4,000 5,000. Kwa maana sasa hivi kwenye commercial bank wameweka cap ya 2,550 ku dola mpaka 2,600 pengine. Mtaani black market ni 2,700 mpaka 2,750. Sasa kwenye commercial bank dola hazipatikani na wanaendelea kuvuruga. Juzi nimetweet nikasema hii taarifa ni mbaya. Niliona ile taarifa ya Lissu, Maria, uliona Al Jazeera walitoa taarifa ya Mheshimiwa Lissu kukamatwa Ngorongoro.
Ndio. Ndio.
Nikasema hii hali ni mbaya kwa uchumi na ustawi wa nchi. Unajua tuna mawaziri ambao sijui kama Maria, nafikiri siku moja tufanye tu somo hapa, tuwakaribishe, hata tuwalipe posho, labda watakuja. Tuwaambie kwamba taarifa kama hizo zinavyokwenda internationally zinakwenda kwenye library ya mashirika ya kijasusi makubwa duniani na zinaanza kuleta ambiguities katika nchi.
Na mtashangaa tu uchumi unaanza ku slow down. Kuna watu wanaweza wakacancel safari kwa sababu tu umemkamata leader of opposition, ama kuna Wamasai unawatesa kule porini. Yaani kuna mzungu anaweza akajali kwamba hivi mimi ninakwenda kuangalia simba kwa gharama ya mama wa miaka 90 kuhamishwa. Na watu hawajafanya kampeni. Wakifanya kampeni strategically, Ngorongoro haitapata nani wafuasi. Yaani kwamba if you can kill my son kwa sababu unataka mtu aje aangalie tembo, huyo mtu akiambiwa wewe unapokuja huku kuangalia tembo unasababisha mtoto wangu kufa, huyu mtu anaweza kacancel safari. Maria, sijui kama unanielewa Maria.
Ni kweli, nakuelewa sana.
Yaani huyu mtu anaweza kusema bwana wewe unakuja, manake ni watu wakishift to movement ya campaign. Wanasema no, mnatupiga bunduki, mnatupiga risasi, ngoja tuwaambie hawa kwamba sikilizeni, nyie dola mnayolipa kuja kuangalia wanyama Serengeti na Ngorongoro, dola hiyo imemuua mama yangu, dola hiyo imenifanya mdogo wangu amekwenda jela. Watu wana cancel. Wana cancel. Kuna kipindi Tanzanite ilihusishwa tu na Chad na child labor. Iliuzwa kama roadlight ama Green Garden. Iliuzwa kama, nakwambia, iliuzwa kama Chipstone. Iliuzwa kama Chipstone. Sasa unasema una waziri wa fedha, una waziri wa utalii, una waziri wa viwanda vya biashara, una rais wa nchi, una waziri mkuu. Kwenye situation ambayo kuna crisis ya uchumi. Sasa kusema almost all over the world, dola inazidi kuescalate. Wewe umekopa fedha nyingi sana ukapeleka kwenye ma White Elephant Project. Wewe una waziri wa fedha anakwenda kukopa pesa ya kujenga reli SGR, anakwenda kukopa fedha kwenye commercial bank. Na unajua kwa nini anakwenda kwenye hizi commercial banks, Maria?
Kwa nini?
Ukienda kukopa fedha kwenye hizi development banks, sawa,
Ndio.
huwa hakuna room ya corruption, kwa sababu ile huwa ni government inadili na banks, sijui umeelewa?
Ndio.
Na wale unapeleka wale wanaadili za rejea ili upate mkopo, unatakiwa ufanye nini? Sasa mimi nikitaka sasa hivi mkopo wa dola milioni 500, nikienda African Development Bank ama World Bank, hakuna chances mimi ya World Bank ama ADB kunipa mimi 1% ya hiyo pesa. Lakini mimi nikitaka fedha kwa mfano kwenye any commercial banks ambao ni internationally, mimi katikati naweka consultant, najifanya huyu ndo anashughulikia sisi tupate mkopo. Consultant huyo akileta fees ya 2% ya dola bilioni 1, Maria, 2% ya dola bilioni 1 ni karibu dola milioni ngapi? Ni karibu. Kwa mara nyingi wanakwenda kwenye commercial. Kwa nini kwa mfano SGR wasiende kwenye bank?
Naiandikia.
Wakienda kwenye development banks kunakuwa hakuna opportunity ya kudiscuss kati, kwa sababu leta hiki sawa, leta hiki sawa, leta hiki sawa, tusaini hapa, na signing inafanyika kwenye is a ceremony signing, is a ceremony signing. Sasa unajiuliza, ukienda kwenye hizi development bank utapewa grace period mpaka miaka 15, 10 mpaka 20 uanze kulipa mkopo. Ukienda kwenye hizi commercial bank wanakupa grace period ya miaka 3, miaka 4. Hao wana interest let's say ya 4%, au wana interest ya 0 0 labda 1% ama below 1%, lakini bado is development bank sio option, kwa sababu zikiwa option hapa katikati anaondoka, hapa katikati inaondoka commission, na ikiondoka commission mimi nakula wapi? Kwa kuna mtu anaweza akaingiza nchi kwenye hasara ya trilioni 2 kwa sababu alikuwa anataka dola milioni 1 ama dola milioni 2. Akishapata dola milioni 2, anafanya nini? Ni maisha ya anasa, maisha ya ajabu, alafu taifa linapata hasara kubwa sana. Sasa mimi nafikiri tusikubali ili aishi.
Wasiwasi wangu ni kwamba tumekaribia mwisho sana, na inaweza ikakosekana management ya huo mwisho, hali itakuwa ni mbaya. Ukiongea na CCM wote seniors waliofanya kazi na Nyerere, waliofanya kazi na Mkapa, waliofanya kazi na baadhi, waliofanya kazi hata na Kikwete, wana worry sana. Kwa mfano statement ya rais ya juzi imewafanya watu wengi sana wameogopa tunaelekea wapi. Magufuli alifanya watu wakaogopa sana kwamba maybe tumepoteza nchi. Samia alivyoingia madarakani akajaribu sana kurudisha hilo tumaini. Lakini over recently unaona mienendo ya Chama cha Mapinduzi, huoni tena tofauti ya Samia na Magufuli hata kidogo. Waangalie wakina Nape. Nape ana kwamba katiba ni nini? Hii katiba ni kitu gani? Angalia mawaziri wanavyoongea. Hawa ni ministers hawa. Hawa sio niggas on the street. Hawa ni ministers hawa. Wanakwenda wanajadili, wanasema utawala bora is nothing. Sasa mimi nachokiona, hali ngumu ya maisha itaingiza watu barabarani. Na uchaguzi unaokuja unaweza ukaamliwa na hali ngumu ya maisha. Na Maria, ukitaka kuamini ninachokuambia, twende mpaka Disemba. Twende mpaka Disemba utaniambia.
Sawa,
Twende mpaka Disemba utaniambia. Mpaka Disemba dola itakuwa imefika 3,000 plus. Mafuta hayawezi kuwa less than 4,000. 3,700 800 Dar es Salaam inafika kesho kutwa. Importation, nenda Kariakoo hapo. Hakuna importation imeanza kufail. Kuna prices imeescalate na hawana njia yoyote. Hawana, yani ni hivi, hawana ubunifu wala alternative ya kutoka kwenye hii situation. Hawana. Kwa sababu gani hawana? Kwanza kila waziri ana ambitions. Na hii ni hatari nyingine sana. Hii ni hatari nyingine sana Tanzania. Yaani kama kuna jinamizi lingine limeikuta Tanzania, ni kila mtu kufikiri anaweza kuwa rais. Yaani ndoto ya rais imekuwa ndogo kuliko kuchase girlfriend. Kabisa yani. Yaani ndoto ya urais imekuwa rahisi kuliko kuchase Miss Tanzania. Yaani somebody anafikiri anaweza akawa rais kirahisi kuliko kumchase Miss Tanzania kuwa girlfriend wake. Sasa kwa sababu na kwa nini imekuwa ndogo? I mean, sio kazi. Sio kazi. You don't think about innovations. Ufikirii kuhusu creativity, ufikirii kuwatoa watu wako katika maisha walionayo, ufikirii wewe unafikiria ni prestige. Sio kazi, sio kazi yenye maumivu ya akili. Sio kazi inayokufanya ukonde. Nyerere alisema Ikulu kuna nini huku jamani? Sio kazi ya sauti ya Nyerere. Akishakuwa tu waziri na naibu waziri anataka kuwa rais. Kwa rais umekuwa ndoto ndogo kweli. Kwa sababu gani? Waliotangulia hawajafanya kazi ya urais kuwa ni kazi yenye uadilifu, yenye nidhamu, yenye busara na yenye utakatifu. Lazima kazi ya urais ibebe vitu hivi vinne. Kwamba ukimuona rais uone nidhamu, uone busara, uone hekima, kwamba akiongea unaona matumaini kwenye biashara, kwenye uchumi na kila mahali. Marais wote waliotangulia wameshindwa kupuuza hicho kitu. Sasa kila mtu anataka kuwa rais. Mwigulu anataka kuwa rais, Januari anataka kuwa rais, Nape anataka kuwa waziri mkuu, nani anataka kuwa hivi na hivi, Majaliwa anataka kila mtu. Na Jerry Silaa naye amekuwa waziri na anataka kuwa rais. Kila mtu anataka kuwa rais. Simba Chani anataka kuwa rais.
kazi ipo.
Ridhiwani anataka kuwa rais. No, Ridhiwani anataka kuwa rais. Tulia naye anataka kuwa rais. Kila mtu anataka kuwa rais.
We
Yaani kwamba ndoto ya urais, yani urais imekuwa is nothing. Yaani sio ndoto inaogopwa. Yaani kuwa engineer ni kazi ngumu kwa yani sio yani kwa sababu ni kazi ambayo haiambatani na uadilifu tena, ni kazi inayoambatana na vitisho, ukatili na wizi wa kura. Na wizi wa kura. Sasa mimi ninajua kwamba hali haitakuwa kawaida kama tunavyofikiri. Na CCM wako blind sana. Wanajua kwamba wataiba kura.
Wasiwasi wangu wanaweza wakafanya trial moja tena kama alivyosema Nshala, anza kutafuta asylum. Yaani wasichukulia watu ni wajinga sana. Ni kweli kuna culture ya ajabu na culture mbaya, lakini mambo yaweza yakabadilika usiku mmoja. Nilikuwa naangalia wale wamama wa Kimasai, unaangalia wale vijana wa Kimasai. 10 years ago Masai asingeweza kufanya vile. So mambo yanabadilika sana. Sasa propaganda wanaoenda nayo ili kutokuwaunganisha watu sasa hivi, na wanajua watu wakiungana ni hatari, ni propaganda ya udini. Mama anapingwa kwa sababu ya dini. Bila na nafikiri hii itakufa tu na yenyewe, kwa sababu nafikiri ukiwa Mkristo ama Muislamu ama mpagani, unapokwenda kununua chakula bei haibadiliki kwa sababu ya dini yako. So the more things will be difficult, nchi itakuwa mbaya sana. Niwaambie wakina Nape hao kwamba kuna siku hizi kejeli mnazozifanya hadharani mtaadhibiwa nazo hadharani. Take my word brother. Hizi kejeli mnazofanya hadharani, Mchengerwa, hizi kauli unazozitoa with pride, Tanzania sio nchi ya mama yako wala ya baba yako. Kuwe na nidhamu, ongeeni kama watumishi wa watu, ongeeni kwa hofu kwamba nyie mko hapo kutumikia wananchi. Sisi sio watumishi wenu, nyie ndio watumishi wetu. Acheni maneno ya kejeli, acheni maneno ya dharau. Kama nyie mmechoka, yoyote anaweza akachoka. We unachoka, unaendeshwa, una mlinzi, watoto wako wanasoma international schools. Wako wanaochoka hawana chakula. Wako wanaochoka mke wake yuko hospitali amekosa dawa shilingi 10,000. Hawa kukutana na wewe, wewe utakuwa na cha kuprotect, wao watakuwa hawana cha kupoteza. Kuweni makini, acheni ujinga na upumbavu. Mimi nawaonya. Kuweni na adabu mnapokuwa mbele ya umma. Viongozi, ongeeni kwa adabu. Nyie kama mnachoka sisi kuambia habari ya Ngorongoro, mnachoka kuambia habari ya bandari. Kuna ambao wamechoka, wazazi wao wamekufa kukosa madawa. Kuna ambao wamechoka, watoto wao wameshindwa kuendelea na form 1, hawana ada. Kuna ambao wamechoka, wake zao wamewaacha kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kuna ambao wamechoka kwa sababu ni mgonjwa hawezi kujitibu. Kuna ambao wamechoka, ana wiki ya kwanza hajapata shilingi 10,000. Wewe unachoka sisi kuambia msiuze bandari. Wewe unachoka sisi kukuambia kwamba uchaguzi, tunataka uchaguzi huru. Unachoshwa na maneno yetu ya kusema kwamba tunataka utawala bora na demokrasia. Ni maneno yanakuchosha, unajisikia vibaya mpaka unasema tusitomasa tomasa serikali. Tutakutomasa wewe. Wacha serikali man. Wacha serikali. Mnachoka na kuambiwa ukweli. Kuna watu wanachoka na maisha magumu. Kuna watu wanachoka na hali mbaya, watoto zao wamekuwa malaya, hawana kazi. Kuna watu wamechoka, watoto wao wamekuwa addicted na drugs, wamekuwa addicted na pombe kwa sababu hakuna kazi. Kuna watu wamechoka, watoto wao wamekuwa vilema, wamevunjika vunjika kwenye mabodaboda huko kwa sababu hakuna kazi za maana. Kuna watu wamechoka. Hawa wakicross line ya tipping point, wakakutana mtoto wako wewe, it will be dangerous. Wewe una cha kupoteza, una mashamba umenunua Pangani, Tanga, kwenye beach plots. Wewe una cha kupoteza, wao hawana cha kupoteza. Ushauri wangu, msiwafanye waka cross line. Na namna ya kutokuwafanya wasi cross line, tengenezeni katiba yenye tume huru ya uchaguzi. Tengenezeni nchi yenye sura ya utawala bora.
Tengenezeni nchi ambayo mtu yoyote atajisikia amani kuwa nchini kwake. Tengenezeni nchi ya maana. Sasa Maria, kumaliza niseme tu kwamba nikuombe sana kwamba hichi alichokiweka Think Different
Ndio.
cha Barrick na IGP, this is very crucial. Nafikiri kinahitaji mjadala mpana sana. Nashukuru sana Maria.